Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni taasisi ambayo imeanzishwa na sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 1975 ambayo imepewa majukumu mbalimbali. Moja ya majukumu ni kufanya utafiti kuhusu elimu ya watu wazima pamoja na kuandaa wataalamu wa elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima ni kumfundisha mtu mzima kitu chochote ambacho kitamwezesha yule mtu kutawala mazingira yake na kuendesha maisha yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba elimu ya watu wazima inahitajika zaidi katika maeneo ambayo hayana huduma ya kutosha ya elimu kupitia mfumo rasmi au kwa watu ambao hawajafikia au hawana nafasi ya kupata elimu katika mfumo ambao ni rasmi. Mathalan, unakuta kwamba mtu amemaliza darasa la saba, amefanya mtihani wake amemaliza, lakini hajafikisha zile alama ambazo zinaruhusiwa kwenda sekondari ambao ni kuanzia maksi 100 na kuendelea mpaka 250. Kuna wengine unakuta kwamba aliingia shuleni akapata ujauzito akashindwa kuendelea na masomo, basi elimu ya watu wazima anapata fursa kuingia kusoma hapa. Tunatoa elimu kwa mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza wa elimu tunaotumia kutoa, tunatoa kutumia kufundisha ana kwa ana, ambao watu wanaenda darasani wanafundishwa na baadaye wanakuja wanahitimu. Na mfumo wa pili tunatoa mafunzo kwa njia ya masafa. Na vile vile naweza nikatoa wito kwa Watanzania kutumia hii fursa ya kusoma elimu ya watu wazima kwa mfumo wa masafa, kwa sababu unakupa fursa ya kusoma wakati huo uko kazini. Vile vile tunafanya kampeni mbalimbali za mambo mtambuka ya jamii. Kuna mambo mbalimbali ambayo unakuta kwamba jamii unasoma, kuna mambo ambayo ni ya ukimwi, mambo ya maafa. Kuna kampeni ambazo watu tunazifanya kama taasisi ya elimu watu wazima katika level ya chini, ili kuwafanyia watu wafahamu yale mambo yanaendaje. Masomo yanayotolewa na elimu ya watu wazima yana mwitikio sana kwa jamii ya Tanzania. Kwa mfano ukiangalia kwamba zamani kama watu walikuwa kusoma, kuandika na kuhesabu ilikuwa ni asilimia 69, na ukiangalia tafiti mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanywa siku hizi na wataalamu mbalimbali, kwa mfano kufuatia tafiti za UNESCO zinaonyesha bado hali ya kusoma, kuandika na kuhesabu ujinga ni kati ya asilimia 32 na 36. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana.